Furaha zimetoweka kwa ndugu zetu yatima, huzuni zimewashika, wanabaki kulalama. Furaha zimetoweka kwa ndugu zetu yatima, huzuni zimewashika, wanabaki kulalama. Chozi la wabubujika, yu wapi baba na mama? Ndugu zetu walofiwa, huruma kuwaonea. Chozi la wabubujika, yu wapi baba na mama? Ndugu zetu walofiwa, huruma kuwaonea. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Tabu wanazopitia sababu yako kiumbe, chakula wajikosea, dhamana unayo wewe. Tabu wanazopitia sababu yako kiumbe, chakula wajikosea, dhamana unayo wewe. Malezi wajikosea, hebu tafakari wewe, yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Malezi wajikosea, hebu tafakari wewe, yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Elimu kwao ni vazi, vyema tungewapatia, amelirithi Mwenyezi, waja ametuhusia. Elimu kwao ni vazi, vyema tungewapatia, amelirithi Mwenyezi, waja ametuhusia. Kizuri kiwe kivazi, wala sikuwabagua, furaha kwao nyoyoni ni baraka kwetu pia. Kizuri kiwe kivazi, wala sikuwabagua, furaha kwao nyoyoni ni baraka kwetu pia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Ya Ilahi kakemea kuwatesa mayatima, motoni utaingia tena huku wajiona. Ya Ilahi kakemea kuwatesa mayatima, motoni utaingia tena huku wajiona. Mpweke utabakia, enyi wana Islama, nani wa kukuombea? Zinduka e mwanadama. Mpweke utabakia, enyi wana Islama, nani wa kukuombea? Zinduka e mwanadama. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia. Yatima naye ni mwana, hekima kumfanyia.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu.
آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربي زدني علما وارزقنا فهما. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم إنا أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح. وصلى الله.
Sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa SAID ABDALLAH CHUDI, ni katibu wa BAKWATA wa Baraza la Mashehe mkoa wa Arusha. Mimi hapa tumekuja na familia yangu baada ya kuguswa na watoto hawa yatima. Kwa hiyo tukaamua kuwaletea vitu ambavyo wanavihitaji, na alhamdulillah tumepambana mwaka mzima, tumekusanya katika kipato chetu. Sisi sana sana ni wakulima, biashara zetu ni kidogo, lakini tumeamua kuweka kidogo kidogo mpaka ikafika chochote ambacho tumeleta hapa. Yatima hawa ni watoto wa kila mtu, sio mtoto mtu mmoja, japo taasisi wanawatunza, lakini sisi ambao hatuko nao hapa ndo tunatakiwa tuwatunze zaidi kuliko watoto wetu kule nyumbani. Ushauri wangu tu niwakumbusha tu kila mtu popote alipo apatapo ujumbe huu aweze kufikiria namna gani anaweza kuwafikia yatima popote walipo. Kwa kweli na washauri hawa na wakumbusha waliokuwa na vipato kuwafikia mayatima popote walipo, ili na wenyewe wajisikie wana wazazi. Watu ambao wana uwezo wao waje waweze kutengeneza hili bweni hapa, kama mnavyoliona limeungua na moto, na hakuna mtu ambaye hata anafika hapa kuangalia kilichotokea. Washauri tu wenye hela zao, wenye shughuli zao nzuri, wenye vipato vyao vizuri, waweze kufika hapa na kuleta tofali hata mbili mbili au moja moja. Kama mimi nilivyoleta tofali zangu 25 hapa. Kwa hiyo ni kidogo, lakini zinasaidia. Tukiungana wote, umoja ni nguvu. Sisi wa Tanzania ni tunaungana sana kwa kila kitu. Kwa hiyo tuungane katika kuwajengea bweni la hilo la hao watoto, kwa sababu vitu vingi vimeungua na hakuna hata kimoja kilichobaki. Kwa hiyo ni vizuri wenye uwezo wao wakafika hapa wakaweza kuwarudishia vitu vyao walivyopoteza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saidi, ila ningependa kuwashauri ndugu zangu, marafiki, kwa wale watakaojaliwa kwa chochote walichonacho, basi wasisite kuja kutoa sadaka kama hivi kwa watoto, ili na wenyewe wapate kidogo faraja.
Tunamshukuru Allah tabaraka taala kwa siku hii ya leo, siku ya leo, siku adhimu kabisa kwa kuja kututembelea wageni wetu, familia ya Mzee Chudi kutokea Arusha. Alhamdulillah, tunashukuru sana. Sisi hatuna cha kuwalipa, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye atakayewalipa kwa kutuletea zawadi katika kituo hiki cha watoto yatima. Kama mnavyoona mazingira yanajionyesha, kituo hiki kilipata ikhtilafu ya kuungua bweni hapa, mpaka sasa hivi kama mnavyoona hakuna chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wale wenye moyo wa kujitolea kama familia ya Mzee Chudi, kwa sababu watoto hawa hawana mdhamini maalum wa kuwadhamini, isipokuwa ndugu zetu ndio wanaojitolea kwa ajili ya kuendesha kituo hiki na kuwahifadhi watoto hawa walivyokuwa mayatima. Inshallah Allah tabaraka wa taala ndiye anayetoa riziki, inshallah ndiye atakayewazidishia kila la khairi. Tunawaomba inshallah mtuunge mkono kwa ajili ya kuwahifadhi watoto hawa, kuwapatia yale mambo wanayohitaji, ili na wao wajisikie kama walivyokuwa watoto wengine ambao wana baba na mama. Inshallah tunashukuru sana familia ya Mzee Chudi, kwa kweli wamejitoa muhanga, wametoka mbali, wametoka Arusha, wameacha kazi zao, wameacha shughuli zao, kulikuwa waende sehemu nyingine, lakini wakaona hii sehemu ni mnasibu kabisa kuja kufika. Kwa hiyo sisi cha kuwalipa tunaombea kwa Allah tabaraka wa taala awazidishie kila la khairi, awafungulie milango ya khairi hapa duniani na kesho akhira. Jazakumullahu khairan.